Ndugu waandishi wa habari, Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya Temeke kaka yetu Felix Lyaniva, Mheshimiwa mstahiki wa manispaa yetu ya Temeke kaka yetu Abdallah Chaurembo, na mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa muhimu sana. Tarehe 19 mwezi huu ambapo ni kesho kutwa tu, siku ya Jumapili, kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 6:30 mchana kutakuwa na mashindano ya Qur'ani tukufu. Ni yale mashindano makubwa kabisa, mashindano ya Afrika, ambapo mwaka huu ni mashindano maalum ambayo ni mashindano ya 20 tangia tuanze mwaka huu, tunafikisha mwaka wa 20, na idadi ya washiriki watakuwa washiriki 20 kutoka barani Afrika. Na mshindi wa kwanza ambaye hatumjui, anamjua Mungu mwenyewe na waheshimiwa majaji watakaohukumu mashindano hayo, lakini taasisi ya Al-Hikma Foundation imemwandalia zawadi kemkem ikiwemo na kitita cha shilingi milioni 20 za Kitanzania pamoja na zawadi mbali mbali. Wageni mbalimbali tunaotarajia katika mashindano haya kutoka ndani na nje ya nchi yetu. Tunatarajia kupokea wageni kutoka nchini Oman, tunatarajia kupokea wageni kutoka Dubai, kutoka Uingereza, kutoka Kenya na sehemu zote za East Africa. Lakini pia tuna kiongozi mkuu wa mawaziri kutoka nchini Saudi Arabia. Lakini pia wageni wote hao wataongozwa na mgeni adhimu, mgeni adimu, mgeni muhimu, mgeni mahiri kabisa, naye si mwingine ni rais wetu mpendwa wa awamu ya 5, Dr. John Pombe Magufuli. Na mimi ninayezungumza mbele yenu Sheikh Kishki ndiye mkurugenzi mkuu wa taasisi hii ya Al-Hikma Foundation na ndiye mwenyekiti wa mashindano haya tangia yaanze mpaka hivi tunavyozungumza. Ninapenda kuwathibitishia ya kuwa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli amekwisha tuthibitishia juu ya ujio wake kupitia katika ofisi yake. Lakini pia tunatarajia Mheshimiwa Rais ataambatana na makamu wa rais na mtendaji mkuu wa shughuli za serikali Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Kassim Majaliwa na viongozi mbali mbali wa kitaifa, wa kimataifa na wa kidini. Kwa hivyo nitumie nafasi hii kama mwenyekiti wa mashindano haya kuwaalika Waislamu na Watanzania wote. Haya ni mashindano ya watu wote, hakatazwi mtu yoyote kuhudhuria, kushuhudia yale yanayojiri au yatakayojiri ndani ya uwanja wa Taifa tarehe 19 siku ya Jumapili ndani ya mwezi huu wa 5. Mashindano haya hakuna kiingilio, ni bure kabisa. Kwa hivyo huna sababu ya kubaki nyumbani tarehe 19, ndugu Mtanzania. Kwanza hakuna kiingilio, pili wahudhuriaji hatubagui, hatuchagui, wowote wale wanahitajika katika mashindano haya. Baada ya kusema hayo, naomba sasa nitumie fursa hii kuwatambulisha zoezi lingine ambalo litafanyika. Katika washiriki 20, watatu kutoka Tanzania, ambapo idadi za nchi ni 18, lakini idadi za washiriki ni 20. Mwaka huu tuna mshiriki kutoka Tanzania bara, ambapo mwaka jana Mheshimiwa Mufti wa Zanzibar alituomba upande wa Zanzibar tuwape na wao mwakilishi wao, na alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mwaka huu tunaye mwakilishi wa visiwani bi maana Zanzibar, tuna mwakilishi wa Tanzania bara, Kipekee mwaka huu mwakilishi wa Tanzania bara ni binti, ni mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 12, anatokea mkoa wa Pwani, maeneo ya Mwandege. Na haijawahi kutokea mtoto wa kike kufikia kuhifadhi Qur'ani nzima. Ndugu waandishi wa habari, Qur'ani tukufu ina juzuu 30, ina sura 114, ina aya 6636. Sasa watoto wa kike kidogo ilikuwa ni kazi kukrem na kuhifadhi msahafu mzima, lakini mwaka huu amepatikana mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 10. Na katika michujo ambayo tumepata kufanya, maana ili kuwapata hao tunafanya michujo na tumetangaza nchi nzima, yoyote ambaye amefikia viwango na masharti anaruhusiwa kuja kushiriki ili huenda akawa yeye mwenye kupeperusha bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mikoa minane iliyotuitikia katika nchi yetu, ambapo idadi ya vijana 32, binti huyu kama wanavyojisemea vijana wa sasa alipata kuwagaragaza wanaume 31, yeye akiwa 32 akawa ndo mshindi wa kwanza. Kwa mwaka huu kipekee bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania upande wa bara litapeperushwa na binti mdogo kabisa ambaye anajulikana kwa jina la Sumaiya. Na upande wa taasisi ya Al-Hikma Foundation ambayo ndio inaandaa mashindano haya, tuna mwakilishi wetu mmoja. Kwa hiyo washiriki wa Tanzania ni watatu: mwakilishi wa Zanzibar, mwakilishi wa Tanzania bara na mwakilishi wa taasisi ya Al-Hikma Foundation. Zoezi ambalo hivi sasa litafuata ni kuwakabidhi bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumezoea bendera hii wanakabidhiwa wanariadha, wana wa soka, wana wa mziki, lakini pia dini nayo ni sehemu ya Tanzania, na mashindano haya yanatangaza nchi yetu kweli kweli. Nchi inapata sifa na umaarufu wake na baraka zake huongezeka kwa ajili ya mambo kama haya ya kidini, hasa kupitia katika mashindano haya makubwa kabisa. Mashindano ambayo haijawahi kutokea ulimwengu kushirikisha watu wengi kiasi hichi ambacho mashindano haya yanapata kushirikisha. Kwa hivyo Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya akiambatana na Mheshimiwa mstahiki meya wa manispaa yetu ya Temeke leo rasmi watakabidhi bendera kwa vijana hawa watatu katika kuwatakia kila la kheri na kuwaombea dua mbalimbali ili watuwakilishe vema katika nchi yetu ya Tanzania. Na mimi kama Sheikh Kishki ninaomba usiku na mchana watubebe kweli kweli, maana leo mwaka huu anakuja baba yetu namba moja katika nchi yetu. Sasa tukishindwa itakuwa ni aibu kubwa sana, lakini tunamwomba Mungu atupatie ushindi kama alivyotupa mwaka jana. Hivi sasa nimkaribishe mstahiki meya aseme, atoe salamu zake, kisha tukaribishie mgeni wetu rasmi Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ya Temeke. Mheshimiwa mstahiki, karibu uzungumze na Watanzania kupitia kwa ndugu waandishi wa habari walio mbele yetu.
Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zangu wananchi wa Tanzania, hususan wale wa Dar es Salaam na katika wilaya zake tano, binafsi kama meya wa manispaa ya Temeke nichukue fursa hii kuwakaribisha katika manispaa yetu ya Temeke, pahali ambapo uwanja wetu wa taifa upo na mahali ambapo kila mwaka yamekuwa yakifanyika mashindano makubwa ya uhifadhi wa Qur'an. Niwashukuru, mwaka jana mlituitikia vizuri, mlikuja wengi, na mwaka huu niwaombe wananchi wote bila kujali dini, kwa sababu yanayozungumzwa pale ni maneno ya Mwenyezi Mungu, na naamini dini zote, kila dini na mapokeo yake, lakini hayapishani sana na mapokeo ambayo yapo katika Qur'an tukufu. Kwa hiyo niwaombe tuje kwa ajili ya kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini pia kuona umahiri wa vijana wetu hawa waliohifadhi Qur'an. Mgeni rasmi wa shughuli hii, mkuu wa wilaya hapa, atazungumza mengi, mimi nimezungumza kwa muktasari. Niwathibitishie usafiri utakuwepo wa kutosha. Al-Hikma imejipanga vizuri katika mahala pa kukaa kwa kina mama na kina baba. Tumepata viwanja vyote viwili, kiwanja kikuu kwa maana kile kiwanja cha Mkapa na ule uwanja mwingine ambao tumelizoea kuita shamba la bibi. Kwa hiyo viwanja vyote, na kutakuwa na maskrini makubwa. Kwa hiyo utakapokuwa umekaa mahala popote utakuwa huna tofauti na yule mtu ambaye ameona live. Kwa hiyo niwaombe sana mjitokeze kwa wingi kweli kweli. Viongozi watakaokuwepo, Sheikh Kishki amewataja, lakini na Mheshimiwa DC atakazia wale waliokuwepo. Lakini pia naamini washiriki wetu watafanya vizuri. Kama mnakumbuka mwaka jana mimi ndio nilikabidhi bendera kwa yule mshiriki anayewakilisha nchi yetu, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu bendera ile ilitoa matunda na mshiriki kutoka Tanzania ndio alikuwa nambari moja katika uhifadhi wa Qur'an. Na naamini mwaka huu pia tutapata uwakilishi ushindi kutoka Tanzania kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Tanzania alikuwa wa kwanza Tanzania wa kwanza.
Mimi nisiwe na mengi ya kusema. Al-Hikma ni kama mwanafamilia wa Al-Hikma. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi mjitokeze kwa wingi. Baada ya kusema hayo, sio machache yaliyo mengi, nichukue nafasi hii sasa kumkaribisha mkuu wa wilaya ya Temeke ili aweze naye kuzungumza, mwisho akabidhi bendera kwa vijana wetu hawa. Karibu mkuu wa wilaya.
Asante sana ndugu yangu Sheikh Kishki, rafiki yangu mkubwa, ndugu yangu wa karibu, Mstahiki Meya Manispaa hii ya Temeke, uongozi na utawala wa taasisi ya Al-Hikma, ndugu zangu waandishi wa habari, yote yamezungumzwa kwa maana ya matangazo yametangazwa. Mwenyeji wetu, mwandaji mkuu, mwenyekiti wa taasisi hii ndugu yangu Sheikh Kishki amewataka Watanzania wote wafike. Mstahiki Meya na yeye ameweza kukazia kuweza kufika. Mimi tu langu ni kusisitiza kwa Wanatemeke, tunayo heshima, tumepewa heshima ya kuwa waandaaji wa shughuli hii. Uwanja huu wa Taifa uko ndani ya wilaya ya Temeke. Kwa hiyo nawaomba Wanatemeke wote, bila kujali dini zetu, bila kujali itikadi zetu na bila kujali rangi zetu, tushiriki siku hiyo ya tarehe 19 mwezi huu wa 5 kuanzia hiyo saa 12 jioni asubuhi. Kwa hiyo saa 12 asubuhi milango itakuwa wazi kuanzia saa 11 asubuhi. Kwa hiyo watu wote mnaruhusiwa kufika wakati wowote. Kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya hii, wale wote watakaohusika ndani ya wilaya ya Temeke, nje ya wilaya ya Temeke, mpaka mkoa yote na nchi yote, usalama upo. Usalama upo, nimeweka usalama wa kutosha, na watu wote mtakuja pale na tutashiriki kamilifu bila wasiwasi wowote. Usalama upo wa kutosha. Lakini lingine la mwisho ni kuwapongeza wale ambao leo nimekuja kuwakabidhi bendera kuwakilisha Tanzania. Na ningeomba pengine ningesogea hapa na bendera ingekuwepo ili niweze kukabidhi bendera hii. Wametupa heshima kubwa, Najua wamepita katika mashindano makubwa, wamepita katika michakato mikubwa, hawa wameshinda, na nina uhakika wataibuka kidedea tena, namba 1 mpaka namba 3 itabaki Tanzania.
Amin. Inshallah.
Na sisi tunaendelea kuwaombea dua, na yeyote Mtanzania na yeyote Mwanatemeke, yeyote aliyopo hapo aendelee kuwaombea dua vijana hawa kuhakikisha wanashinda. La mwisho, mimi napenda sana watu wa Al-Hikma. Mashindano hayo wanayafanya ni kuhakikisha kwamba wanawalea vijana hawa katika maadili ya dini. Wanalea mpaka mchakato unaanzia chini. Hii yote ni kuwalea kuanzia chini, kuwalea katika maadili ya dini ili waweze kukua na hofu ya Mungu, waweze kukua katika maadili ya Mungu. Hata Biblia inasema chanzo chochote cha maarifa lazima kichwani kuwepo na dini. Ili uweze kuwa kufaulu vizuri mtihani yako, kufanya vizuri shuleni, lazima uwe na hofu ya Mungu na lazima uhakikishe kwamba wewe ni mtu mcha Mungu, kwa sababu ukimjua Mungu utakuwa ni kijana bora. Kwa hiyo hawa ninaamini kwamba pamoja na ucha Mungu huu kutuwakilisha, na hakika hawa watu darasani watakuwa wanafanya vizuri, na mimi nataka katika hili sasa, niko tayari niwape bendera ili waweze kutuwakilisha vizuri. Karibuni sana, naomba hiyo bendera.
Mimi sitongozi. Sheikh Suleiman.
Hapo sawa. Naomba ongee sana kwa mara ya kwanza.